Na bingwa mara tatu wa Olimpiki kwenye mbio za mita 1500 Faith Kipyegon amekiri kuwa haikuwa rahisi kutetea taji lake baada ya matokeo ya fainali ya mita 5000 kwenye mashindano ya Olimpiki. Kipyegon alimaliza katika nafasi ya pili kwenye mbio za mita 5000, lakini kabla ya matokeo rasmi kutangazwa, waamuzi walikuwa wamemchuja baada ya kuzozana na mwanariadha Uhabeshi Gudaf Gidey, lakini waliweza kumrudishia nafasi yake baada ya uchunguzi. Kipyegon alisema haya baada ya kuwasili nchini pamoja na bingwa mara mbili wa Olimpiki Beatrice Chebet, ambaye alifichua kuwa rekodi yake ya mwisho wa mwaka jana katika kilomita 5 ndiyo ilimpa motisha kuendelea kutia bidii. Mshikilizi wa rekodi wa mbio ya marathon ya wanawake pekee Peres Chepchirchir, Sharon Lekodi, Wiseman Were pamoja na Koitatoi Kidali ni baadhi ya wanariadha ambao walikaribishwa na waziri wa michezo Kipchumba Murkomen na katibu mkuu Peter Tum katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta.
As I said before I was going to Paris, that my biggest goal is to defend my title over the 1500 and make history. And I really thank God I could come out after frustration and disappointments over 5,000. I can't say it was disappointment, but it was a little bit traumatic, to have won silver and given a DQ without your, you're like, what did I do, you know? And then it took a lot of energy on me. It took a lot of like, I don't know, I still don't know how to say it. It's still emotional because it was really, really emotional to me.
At the end of the year, I just closed my year with the world record 5,000 5 kilometer road race in Barcelona. Then it motivates me a lot as I prepare for the World Cross Country in Serbia, of which I was preparing to go and defend my title. And it was not easy, but it's just a matter of believing in yourself, focus, and be perseverance in everything you do, and being disciplined in and hard work, and that support from your coach, family, it's encouraged me a lot.
On Thursday morning, which is the day after tomorrow, His Excellency the President will officially receive them, and we will have a small ceremony to celebrate them as a country and to celebrate the exploits that they have done.